Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, watazamaji wa Didas TV, naendelea kupiga mastori na baadhi ya wachezaji wa M'mbondo FC. Kama unavyoona nipo kwenye uwanja hapa, wanafanya mazoezi, wanajiandaa kwa ajili ya game ambayo inafanyika hapo baadaye tarehe 26. So Buffalo kumekucha, bonge la mechi, ni wewe kuja tu kushuhudia nani atakayekuwa mshindi siku hiyo. Salama kwema?
Ya kwema kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Ya, jitambulishe kwa wale wasiokufahamu, unaitwa?
Ya, kwa majina naitwa John, my average GR10. AKA Olise, Buffalo the finest.
Okay. Wow, nimeshangaa sana kuona upande wa M'mbondo FC. Kama wiki ngapi ngapi hapo nilikuona ulikuwa wa Tanganyika FC kwenye zile game zao za ligi na zingine game ambazo walicheza cheza. Inakuaje mzee, ndo umehama, umesajiliwa ama imekuaje kwaje kuhamia huko?
Yeah, hiyo ni naweza kusema tu ni kawaida mchezaji akiwa kwenye timu ana uwezo wa kutoka kwenye timu na kwenda timu nyingine. Yeah, so hapa nipo kwenye M'mbondo FC, unaona tunaandaa mazoezi ni kwa sababu tunaandaa kwa sababu tunakuwa na mchezo ambao tunacheza na timu ambayo nilikuwa nacheza zamani na hapa ni kweli ndio timu yangu hii, M'mbondo FC. Yeah.
Unajisikiaje kwanza kwa jinsi sasa hivi umejiunga na M'mbondo FC? Unajisikiaje wewe kama?
Kwanza niseme tu asanteni sana kwa timu nzima na mashabiki kwa mapokezi mazuri walionionyesha na kunipatia, kwa sababu toka nifike hapa najua nishacheza game kama ni tatu hivi na kwa matokeo mazuri nimefunga like goli 4, so ni kitu ambacho nafurahiwa sana na niko proud. Yeah.
Yes, unaaminika sana. Hata kwenye ulikuwa upande wa Tanganyika ulikuwa na kiwasha kweli kweli. Ulikuwa uchezi na goli yani. Waswahili wanasema lango. Ulikuwa ukikutana hivi wewe na kipa lazima usawazishe. So tutegemee nini? Tutegemee nini kwenye game hiyo ya ambayo inafanyika tarehe 26? Unakutanana na Tanganyika kama ulivyosema ulikuwa pale, ikabidi uhamie upande wa pili. Na sasa hivi leo mnakutana, tutegemee nini? Umejiandaaje?
Cha kwanza nitasema kwanza timu zote mbili ziko sawa na zinajiandaa kabisa kwa pambano hili, na kwanza ni dabi. Dabi haitabiriki, unaona, lakini kwa timu yangu mimi naamini mchezo huu utakuwa vizuri na ikiwezekana tunaweza tukatoka na ushindi. Yeah.
Kama unavyoona maandalizi yenu kwa jumla, kitimu zaidi, unaonaje timu yako iko vipi?
Cha kwanza si hapa nyuma tuko na record nzuri. Like tumecheza game kama ni 6 7 sijui, na zote tumewin na hatujalose mchezo wote mwaka huu, na nikitumai ni kitu ambacho inatupatia sisi ile moyo ya kusema eti tunajituma na tukienda kwenye hiyo game tunaweza tukafunga tena. Yeah.
Vipi kwenye swala la kuhamia hapa? Naelewa Buffalo kukusagi eh? Changamoto kidogo kidogo kuchangamshana na nini. Vipi ulivyohamia huko kutoka kule? Kuna kutokuelewana na upande wa pili ama mko fresh?
Kuna wale ambao hawakupenda kutoka kwangu kule, na kule kuko wale wengine walinisupport na kusema eti sawa, good luck, all the best. So ni changamoto kutoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine, hiyo ni changamoto kila siku, lakini kikubwa kwanza wewe mchezaji kama mchezaji utareact aje kwa ile maamuzi unayofanya. So ni kweli nitukanwa sana, nisemwa sana, lakini wasioelewa ndo wenye walinitukana zaidi sana. Lakini mimi kwangu nimecheza ni football na ninachofanya sasa hivi pia ni football. So kutoka kwa mchezaji kwenye timu isilete upinzani au hasira hasira wa ajabu ajabu. Mchezaji sio like ni kawaida mchezaji kutoka kwenye timu na kwenda kwenye timu nyingine muda wowote ule. Sina contract. Kwa kwanza hapa kwenye Tanganyika sikuwa na contract. Na hapa kwingine sina contract. So
Ni kama vile unaweza ukaamua tena urudi fresh.
Sidhani.
Uwezo ukarudi.
Sidhani.
Hapa tutegemea hapa ndo home kabisa.
Mimi nimekulia hapa kwenye timu hii ya M'mbondo FC. Toka nimefika Marekani nilikuja hapa, nilikuja mdogo, nikachezea hapa, ikatokea vya kutokea, nikaenda Kilimanjaro na nikarudia kwenye timu ya Tanganyika, na hapa nimerudia ni nyumbani. Hii ni nyumbani.
Oh, yes. Kama nilikuwa nataka nije huko. Rekodi inaonyesha wewe ni kati ya wachezaji ambao uisha ama timu nyingi sana. Ni kwa nini?
Kuhama kwa mchezaji inalingana na hali yenyewe ya timu kwanza. Mimi ni mchezaji ambaye napendaga sana timu inafanya vizuri sana. Unaona? So tukiangalia kuna zile ups and downs zinajitokeza kwenye timu, afu unataka kuimprove na kutaka kusimamisha timu kiwango fulani, lakini kuna wale ambao hawakusupport na hawana ile nani ya kusema eti kabisa tufanye kitu fulani. So ile kitu inanitoa mimi mood na kusema eti nijamulie tu, nitoke tu, nitafute sehemu ambayo wako serious. Yeah, hicho tu. Kwa sababu mimi sina contract na mtu, kwa kikawaida niko na uwezo wa kutoka kwenye
Leo serious ndio ulisababisha uhamie huko.
serious, yeah. Na nimeona
Unaona kama upande wa pili wana utoto mwingi.
kuna watoto mwingi, afu kuna ujimimi sana, ona. Kuna ile unaweza kumshauria mtu hataki kusikiliza, unamwambia mtu aweza akakusikiliza. So ile kitu inanitoa mimi ile muda wa kusema niendelee kucheza kwa fulani atuelewani, kwa sababu timu kitimu kabisa unapaswa kwanza uelewane na mchezaji mwenzako, mnacheza haya sio tu kwenye kiwanja, nje nao tunaona tunacheza haya, tunaongea haya, tutafanya kitu gani hivyo tu. So ndio kilichofanya mimi nitoke kwenye nani, kwenye timu ya Tanganyika na kuja kwenye M'mbondo. Yeah. Kwa sababu cha kwanza walini approach M'mbondo Yesu walini approach wakaniambia eti wana nia nzuri na mie na wanaona kiwango changu kinaweza kufiti kwenye timu yao na ninaweza kufanya vizuri kwenye timu yao. Mara ya kwanza nichukulia kama kawaida, kwa sababu nilikuwa nimesema, nilikuwa nimeapa kabisa siwezi nikakuja kwenye timu ya M'mbondo FC. Nilikuwa nimesema hicho kitu, lakini kadri ya siku kisi zilikuwa zinaenda, nikiangalia kwenye timu ya M'mbondo FC na Tanganyika kama kuko serious kule, watu wanaanza kama vile kurudi nyuma hivi, wengine yani wachezaji wengine unawaambia twende zoezini, wanafanya eti mimi nikuje zoezini, alafu nakuta kwenye game tena anaonekana. So sio serious ya nani ya mchezaji. Mchezaji ukitaka kitu fanya kile kitu nani kazi yake. Yeah.
Oh, yes, unaweza ukaongea nini kwa timu yenu ya M'mbondo FC? Ukiangalia Tanganyika, japokuwa ulichezea kule, mchezaji gani wa kuchungwa sana kule ili asisababishe hasara huko au madhara? Yupo?
Yupo yeah.
Ni yupi ambaye unaweza kaambia wachezaji wenzako tumwangalie mtu fulani ule ni hatari sana?
Siku zote mimi sinaga mnafiki, na nakuwa nasema kitu kila siku. So ni kweli nimetoka kule na sina beef na mchezaji yoyote ule, na nimecheza na wachezaji wengi sana, lakini kuna mtu ambaye namuona kule na anaweza kuwa tishio kwenye hii game ni Nestori. Nestor, yeah. Huyo ndo kabisa ambaye
Yaani ule ndo wa kuangaliwa zaidi.
huyo ndo kuangalia zaidi, kwa sababu mimi na tukikuwa kwenye kiwanja hivi tukiwa tunacheza mpira watu wanakuwa sema eti mpira huu. Yeah, so ni mtu wa kuangaliwa sana na kuchungwa sana yani. Ndio.
Oh, yes, neno lako la mwisho kwa mashabiki na wadau wa soka hapo Buffalo ni lipi?
Yeah, naweza nikasema tu nawapenda na natumai na nyinyi mnanipenda hivyo hivyo. So the 26 October tukutane pale, sijui kiwanja kitakuwa sehemu gani, lakini pale kwa patakuwa kiwanja, basi tukutane pale na matumaini yangu tuna matokeo mazuri kwenu. Yeah.
Oh, yes, asante kwa muda wako na kila la heri kwenye mchezo. Yeah.
Kingine niseme kwamba kuna wale ambao wananifuatilia kwenye status yangu ya WhatsApp. Kuna kitu nimepost nikasema eti kuna ahadi nilikuwa natakiwa kutoa.
Okay.
Na hiyo ahadi sikutaja ilikuwa ya mpira, sikutaja nini.
Inatakiwa iongelee hapo.
Ahadi yangu ilikuwa ni ahadi ya mpira. Japokuwa sikusema kama ilikuwa ya mpira au nini na nini.
Ni ahadi gani?
Ahadi niliyosema ni hivi. Nimecheza kwenye timu mbili zote, sawa? Na ninaelewa mpira ni nini na upinzani ni nini, sawa? Na siwezi nikasema vingi sana, lakini niwaahidi kitu kimoja tu. Endapo Tanganyika itatufunga. Si unaona hizi nywele? Nitazikata.
Unaishi kwa ahadi yako na tutakutafuta kabisa.
Yaani mimi nawaambia
Yaani uhakika wa kufunga huko.
upo. Mimi niko na uhakika na ni matumaini yangu mimi kufunga pale tena.
Okay, na wewe utapata bao pale.
Siwezi nikapromise hapo kwa sababu ni mpira ni
Lakini uhakika wenyewe kushinda huko.
upo.
Mkipigwa nyie waje wakunyoe.
Nakata mimi mwenyewe sio
Wewe unakata wewe mwenyewe.
kwa sababu nikisema tu ninyoe italeta vurugu, yeye.
Ah, si unaweza ukasema afu usikate.
Hapana, kwenye ile kipindi utakuwa kwenye mudi fulani yani, unaona kama tukiluzi, lakini sina matumaini ya kuluzi.
Kwana
Mimi nawazia kuwin tu.
mimi nitakutafuta, usipokate itatakiwa ukate kwa sababu ni kitu ambacho kitabaki YouTube.
Mimi nakata.
Okay.
Nakata na
Basi wacha tusubirie siku ifike afu tuangalie utakata kweli ama vipi.
takata. Na cha muhimu tu tunahitaji mashabiki wetu pale mje na jezi ambayo inaandikwa Tambwe hapa na hapa kuna nembo ya M'mbondo FC. Mje pale, mje mtusapoti sisi vijana wenu tunakiwasha pale kwa Mkapa.
Okay.
Derby game.
Na poa poa, haina noma mzee.